Tabora, karibu Toronto.
Kwa jina naitwa Hussein Ndama, ni mmoja wa wamiliki wa timu ya Tabora United. Baada ya kubadilishwa jina kutoka Kitayosa, sasa hivi baada ya kuingia Premier League tunaitwa Tabora United. Uzinduzi wa jezi tutaufanya wiki ijayo, na kama ulivyomsikia mkuu wa mkoa, tutaufanya kataja mbuga ya Ugala, ndio tutakwenda kufanyia huko uzinduzi wa ile jezi. Kwa hiyo sisi tunahitaji sana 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 tuishangaze Tanzania kwamba tunaingia na vile vile tunachukua kombe.
Na lengo kwa kweli ni kuendelea kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kupikwa vizuri, sisi tunakwenda kucheza na kushindana, lakini tunachotaka ni kombe libaki hapa Tabora. Bahati nzuri leo wakati tunampokea kocha wetu na kombe la NBC Premier League limewasili Tabora rasmi. Muone sasa jinsi ambavyo Mungu anavyounganisha haya mambo. Kocha amekuja na kombe limekuja.
Tabora United ni timu ambayo inamilikiwa na wamiliki na vile vile tunajumuisha na mkoa mzima kwa kusupport na kufanya kila kitu. Lengo kubwa la timu yetu hii sasa hivi ni kukaa kwenye nafasi tatu za juu, kama sio moja, mbili na tatu. Tukishindwa kidogo ni nne, lakini hatutaki kushuka chini ya nafasi hizo. Kwa hiyo tuna mkakati mkubwa tukishirikiana na mkuu wa mkoa kama wenyewe mlivyoona hapo, tunataka tubaki kwenye ligi kwa at least misimu mitano na kuendelea. Tumeshaleta wachezaji kutoka Ghana, tuna wachezaji kutoka Cameroon, tuna wachezaji wa Kitanzania wapo na hivi sasa wanafanya mazoezi. Kwa kocha tayari tumeshapata kocha kutoka Hungary. Na uongozi uko kamili, wenyewe unafahamu, tuna viongozi wa timu na tumemjumuisha pia na nani Abwao, tuko naye pia, ni yeye ni mwenyekiti wa timu.
Labda niwaambie kwamba kuna juhudi kubwa zinafanyika kuhakikisha kwamba uwanja wetu wa mpira wa Ali Hassan Mwinyi unafanyiwa matengenezo ili kuweza kukidhi vigezo ambavyo vilikuwa vinahitajika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuongoza kwenye zoezi hilo na anaendelea kutupa sapoti kwa karibu sana kuhakikisha kwamba uwanja unakidhi vigezo na utatumika. Kwa hiyo pengine tuhakikishie wana Tabora kwamba mpira wa timu yetu ya Tabora United tutauona kwenye uwanja wetu baada ya kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo niliseme tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo unawapenda wana Tabora kuhakikisha kwamba jitihada kubwa za kuisapoti timu yao sasa zinakwenda kuwafanya waendelee kuishangilia. Tunaelewa kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12, kwa hiyo tunaamini kwamba timu yetu ikichezea hapa tutapata mafanikio makubwa kwa kupata sapoti ya washabiki wetu.
Klabu hii ina wamiliki kama nilivyosema hapo awali, lakini wamiliki hawa tunajumuika pamoja na wananchi wa mkoa wa Tabora. Wananchi wa mkoa wa Tabora ndio sapoti yetu kubwa, hatuwaachi mbali, yani kwamba nina changu lakini niko na wenzangu. Kwa hiyo tutawashirikisha kwa hali na mali wananchi wa Tabora.
Lakini tuseme kwamba kimaandalizi tunajitahidi kwenda vizuri ili malengo ya timu yaweze kwenda kufikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kuhamasisha watu waendelee kuipenda timu yao na timu ifanye maandalizi mazuri zaidi. Mwalimu, tunakukaribisha sana na tunaahidi kumpa ushirikiano wa kutosha.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.